Ezekia Mwashilindi anayemwekea tena Joshua Nyantini. Edwin Barua. Edwin anapambana bado, Edwin Barua anapambana tena, Edwin Barua anafinya, Edwin Barua nafasi nyingine, oh, anaandika bao Tanzania Prisons. Bao la kwanza dakika ya 10 ya mchezo kwa Tanzania Prisons. Si mwingine ni Oscar Paul, kijana mdogo ambaye anakwenda kuwafanya Tanzania Prisons kuweka kiku kishingo kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine. Ungetarajia kuliona hili. Angalia namna ambavyo alikomaa Edwin Barua, akang'ang'ana kama siku ng'ang'ania, lakini mwisho wa siku alikuwa ni Oscar Paul aliyemgaragaza mlinda mlango Hussein, yule mlinda mlango Sebu Sebu Samson.
Utulivu mkubwa sana wa Oscar Paul, namna ambavyo anafanya driving. Aliwacha wachezaji wawili, lakini alijaribu kushoot Oscar Paul kwenye nafasi nzuri, akimchagulia upande mlinda mlango Sebu Sebu Samson. Marking haikuwa nzuri kwa upande wa walinzi wa Geita Gold wakati
Kevin Nashon kwa Daniel Lyanga, pasi ya kifua kwa Saido, nafasi nyingine tena, Yusuph Kagoma anaweka mpira ndani ya kamba. Bao la kusawazisha kwa Geita Gold Football Club, akiwa kwenye kibendera na kwenda kusherehekea kile ambacho kimewarejesha tena mchezoni Yusuph Kagoma, baada ya goli la kutangulia la Tanzania Prisons dakika ya 11 ya mchezo. Dakika ya 34 vijana wa Geita Gold wanarejea tena mchezoni. Pasi ya Daniel Lyanga, walidhibiti mpira uliopigwa na Saido, wakashindwa kudhibiti uliopigwa na kiungo Yusuph Kagoma, na bao la kusawazisha 1-1.
Utulivu mkubwa sana wa Geita Gold, pressing kubwa ya namna ambavyo wamekwenda kuweka mzani sawa, kosa namna gani ya kuondosha ule mpira safi ya ulinzi ya Tanzania Prisons.
Edwin Barua anapambana, Edwin Barua anazidiwa ujanja na Kevin Nashon. Saido yeye dhidi ya Yusuf Mlipili, tenga pasi akitafutwa Daniel Ruben Lyanga anamfinya mtu, Daniel Lyanga anampunguza kipa. Lyanga, bonge moja la goli linafungwa hapa katika uwanja wa Sokoine. Well composed striker Daniel Ruben Lyanga akionyesha ubora wa hali ya juu mbele ya safu ya ulinzi ya Tanzania Prisons. Angalia ilivyopigwa pasi kutoka kwa Saidi Ntibazonkiza, ilikuwa tumbo, na Daniel Ruben Lyanga akaonyesha utulivu wa hali ya juu. Waligaragara kama watoto, lakini ni watu wazima na hawajapenda. 2-1 akiongoza Geita Gold.
Utulivu mkubwa sana wa Daniel Lyanga akipunguza walinzi wawili. Jumanne Nikaze Al-Fadhil akampunguza mlinda mlango Hussein Abel.
Mwamuzi anasema ni mpira wa kuwekwa na kuchezwa kuelekezwa katika lango la Geita Gold. Ibrahim Abraham jaribu kuingia kwa nguvu sasa, vijana wa Tanzania Prisons, nafasi nzuri, unazama kambani, wanasawazisha. Edwin Balua anamfanya Shawn Oduro kuwa katika wakati mgumu mapema sana, dakika ya kwanza kipindi cha pili. Tanzania Prisons wanaandika bao la kusawazisha.
Ilikuwa safari nzuri sana ya Edwin Barua, ameweka kambani Shawn Oduro. Shinikizo la pasi ya chini chini, Jeremia Juma Mgunda alikuwa kwenye nafasi.
Cheza Jamal bado Adeyum anaweka cross nzuri, anacheza Hussein Abel na kuitoa nje, ni kona. Inawekwa kona huku, lakini anacheza kwa kichwa, nafasi nyingine, bao la tatu wanaandika Geita Gold. Shawn Oduro baada ya kujifunga goli ambalo liliwapa goli la kusawazisha Prisons, anasawazisha makosa yake na kuandika bao la tatu kwa Geita Gold Football Club. Wana kazi nyingine ya kufanya. Amenyanyuka mstahiki meya Constantine Molandi. Wow, what a header! Shawn Oduro, mlinzi wa kati raia wa Ghana, anaiandikia bao la tatu Geita Gold Football Club.
Moja kati ya nafasi nzuri sana, alikosa utulivu wakati anakwenda kufanya marking. Jamali Masenga shinda kufanya marking, ambayo ule mpira wa kichwa ukaenda kumuza mlinda mlango Hussein Abel, ukadunda kidogo na kumpoteza.
Alifuta offside kabisa. Wow, anaandika bao la tatu, bao la nne.
John. Sasa ni dhahiri kwamba zinasogea mbali zaidi zile pesa za Silent Ocean, zimezidi kusogea mbali na walipo Tanzania Prisons. Amesema tena Constantine Molandi, mstahiki meya wa Geita, pamoja na wana Geita bila shaka popote walipo wanafurahia hiki ambacho kinatokea katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine. Edmund John super sub akimtaabisha kwa mara nyingine mlinda mlango Hussein Abel na kuandika bao la 4 Geita Gold Football Club.
Assist ya pili ya Saido Ntibazonkiza kwenye mechi hii. Edmund John katika utulivu mkubwa.